Josh Feed Mill Limited ndani ya Kili Marathon 2024.
Yes, unatazama live kabisa kupitia Best Digital TV bana, nakwambia ni Kili Marathon 2024 kimewaka ile mbaya kama ulivyoona. Brother.
Niaje?
Ni aje bana?
Poa poa.
Kama kaa.
Kama dawa.
Joshi Group bana, naona umevaa hapa Joshi Group maziwa.
Hapa ni Joshi Feeds hapa.
Ah. Uko kitengo gani brother?
Na mimi ni msimamizi.
Msimamizi.
Manager.
A manager.
Ndio.
Unazungumzaje Kili Marathon 2024 kwanza?
Ilikuwa smart kabisa.
Smart sana.
Warembo wengi, watu wengi nini, tumeburudika.
Watoto wa kwenda.
Watoto wa kwenda.
Bwana, umeshiriki kilomita ngapi bana? Naona una medali hapa.
21.
21. Umekuwa ngapi wewe?
Namba 323.
323. Ila sio mbaya. Hongera sana kwa kushiriki pia brother.
Asante sana.
Unaambiaje sasa watu ambao hawaifahamu Josh Feed Mill?
Tunawakaribisha sana waje wapate huduma bora za maziwa na chakula cha mifugo.
Wow. Ndio. Sawa sawa, mnapatikana wapi?
Ndio. Tunapatikana Manyema na tawi letu liko CCM wilaya pale.
Ndio.
Na Machame pia na mawakala wetu sehemu mbalimbali hapa Kilimanjaro, Tanga, Arusha na mikoa mbalimbali.
Ndio.
Tunapatikana kwa Josh Feeds and Josh Feeds underscore limited kwa Instagram na Facebook.
Wow. Sawa sawa. Josh Feed underscore Limited bwana, ni Josh Feed.
Ndio. Limited.
Tunashukuru sana kwa kuwa nao leo kwenye Kili Marathon 2024. Mambo, unaitwa nani wewe? Naona umeshiriki kilomita ngapi? 5. Mhudumu tu kwenye hii kampuni. Mhudumu. Asante sana. Pia tuko na brother hapa. Brother vipi?
Safi kwema.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Honest Terele Mshana.
Kwenye kampuni huko kitengo gani?
Dereva.
Wewe ni dereva wetu tuko naye pia. Umeshiriki leo kukimbia?
Hapana.
Ah, wewe hujashiriki. Naona jamaa yangu hapa ameshiriki. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Wakuitwa nani?
Simana.
Wewe uko kitengo gani kwenye kampuni hii?
Mimi ni operator.
Operator. Wa mashine ama una operate nini?
Ni mashine upande wa maziwa.
Akiwa ndani kule. Safi sana brother, ni aje?
Shwari mkuu.
Wakuitwa nani?
Fresh Mesha yake Shardaki.
Wewe ni kwenye kampuni unafanya kazi gani?
Pereta huko.
Eh?
Pereta.
Operator pia. Bidada pia ameshiriki hapa naona medali. Tuonyeshe medali yako kidogo ionekane. Ehe, umeshiriki mbio za kilomita ngapi? Eh? Unaitwa nani? Ongeza sauti kidogo. Mambo vipi brother?
Hakika mkuu.
Wakuitwa nani?
Ashrafu.
Wewe kwenye kampuni unajihusisha na mambo gani?
Pereta.
Operator pia. Asante sana brother, umeshiriki naona kilomita ngapi?
21.
21.
Yeah.
Umechukua nafasi ngapi? Elfu ngapi hivi kwenye elfu ngapi hivi?
Kwenye 100 na kitu hivi.
Kwenye mina? Ah, uko vizuri, uko vizuri brother. Niaje bro?
Safi, si kwema?
Salama kabisa. Wakuitwa nani wewe?
Ni Agosti Ngowi.
Kwenye kampuni wewe ni nani?
Mwasibu.
Mwasibu. Eh bwana, tuko na mtu wa pesa. Kwa hiyo lazima tuondoke na maokoto hapa, uhakika kabisa. Kilomita ngapi umeshiriki?
21.
21.
Ndio.
Wewe ukiangalia umekuwa kwenye wangapi hivi?
Kama 150 hivi.
150. Ah, uko vizuri sana. Brother ni aje?
Poa, mambo vipi?
Salama kabisa. Uko nani?
Naitwa Erasto.
Kwenye kampuni wewe ni nani?
Afisa masoko.
Afisa masoko. Eh bwana, tuko na afisa masoko hapa bana, anahakikisha bidhaa zinatufikia kule mtaani kwetu, lakini kwenye supermarket mbalimbali. Umeshiriki kilomita ngapi?
Kilomita 21.
21.
Yes.
Umeonaje resi bana na mwaka huu imekuwaje?
Race imekuwa nzuri sana sababu inapendeza, tumepata vibe, afu tumekimbia, tumepata matunda mengi sana, maji, soda, kwa tumeenjoy sana.
Ehe. Ndio. Wow. Ndio. Sawa sawa. Wewe umekuwa kwenye wangapi hivi ukiangalia?
148.
148. Ah, hongera sana brother. Ni aje brother?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa. Uko nani?
Bakari Msumari.
Bakari Msumari, kwenye kampuni unajihusisha na mambo gani?
Operator.
Operator.
Ndio.
Machine operator.
Mashine kule mimi ndio natengeneza chakula cha kuku.
Au kwenye chakula cha kuku.
Mimi ndio natengeneza huko yani mpaka kiwafikie mlaji huko.
Eh bwana, ukiona mifugo yetu mpishi huyu.
Mpishi, mpishi. Mimi ni mpishi.
Kwa mifugo ile kitaga vizuri wewe ndio umesababisha.
Mayai mengi, mayai mengi ndio wenyewe yani. Yaani kuku anataga hivi, waulize wenyewe wafugaji wanajua.
Au sio? Hiyo ni Josh Feed Mill Limited.
Josh Feed Mill.
Au sio?
Ndio.
Umeshiriki kilomita ngapi?
21.
21. Namba ngapi
Mimi niko kwenye 100.
100. 100 kamili?
Kwenye 100.
Au 100 naye? 100 kamili.
Hapana 100. Kwenye moja moja hata siko kwenye 100.
Moja moja 100 kamili.
100 huko kwenye 100 mimi
Ah, uko vizuri, hongera sana. Nafikiri wewe umeongoza majamaa hapa.
Hawa ni umeongoza hawa, wewe si unaona wenzangu vitambi na nini, mimi bado hivi kwa kwenye milima na miteremko walikiona cha moto.
Walikuwa nakuona yule. Ndio. Sawa sawa. Eh bwana, mkali huyo bana kwenye vyakula vya kuku, mkali wao. Ni aje brother?
Fresh.
Wakuitwa nani?
Naitwa Eric Mpanda.
Eric Mpanda, kwenye kampuni wewe ni sekta gani upo wewe?
Bani kwenye mpakiaji wa mizigo.
Unapaki mizigo iwe salama kabisa.
Pakia mizigo, magunia iwe nini, ya salama kabisa.
Eh?
Ndio.
Iwafikie wateja salama kabisa.
Popote walipo.
Asante sana brother. Wakuitwa nani?
Wananiita Salmini Haji.
Salmin Aji, wewe kwenye kampuni kwa kitengo gani?
Mimi niko kwenye kupakia mizigo.
Faida kubwa ya Josh Feed ni kutengeneza vyakula bora vya vyakula vya kuku au vyakula vya mifugo, hasa katika wale ambao ni wafugaji katika maeneo mbalimbali.
Ndio. Ndio. Wow.
Basi ni wakati wa kuja Josh Feed na kupata huduma bora ya vyakula. Tuna vyakula vya kuku wa mayai, kuku wa nyama, kuku ambao wa vienyeji na chotara, vyakula vya ng'ombe.
Wow. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapatikana Manyema, mkabala na soko la Manyema.
Wow.
Karibuni sana kwa wale ambao wanahitaji kufuga ushauri, lakini wanapata huduma nzuri kutoka kwa madaktari wa Josh Feed Mill.
Ndio.
Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani. Asante sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana Josh Feed bana, ni wakubwa sana, wanatambulika sana mkoani Kilimanjaro.
Fahari ya mfugaji.
We fly together as one.